Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Haia kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na Waislamu tena mbele ya mashehe zangu. Japokuwa pia napenda kupeleka lawama zangu kwa viongozi hao hao wa Haia kwa kunifanya mimi kuzungumza baada ya Sheikh Taha. Sisi vijana tukipewa nafasi ya kuzungumza sehemu ambayo wazee wetu wanazungumza, tunapenda sisi tuanze, alafu wazee wanapokuja warekebishe mle ambapo sisi tumeharibu. Lakini sisi kupewa nafasi baada ya mashehe, kusema kweli hili jambo linahitaji kurekebishwa. Mada niliyopewa haitofautiani sana na mada aliyozungumza Sheikh Taha, na hapa napo mtihani mwingine. Tunapozungumzia uelewa au mafuhumu ya wakfu, Sheikh amezungumza, ametoa taarifu ya wakfu. Taarifa ya wakfu ndiyo mafuhumu ya wakfu. Sasa kwa sababu Sheikh ameshazungumza taarifu ile, mimi nitaongezea tu baadhi ya vitu kwenye ile taarifu kwa malengo maalum. Kitu ambacho nataka kukiongezea ni kwamba madhehebu manne ya Ahli Sunna wal Jamaa wamekuwa na tofauti ndogo katika taarifu ya wakfu. Wanakubaliana upande fulani, lakini kuna upande wanatofautiana. Na hapo walipotofautiana kuna vitu viwili vya msingi sana ambavyo tunatakiwa tuvione katika ikhtilafu yao. Na hapa ndipo utakapogundua yale maneno ya baadhi ya mashehe zetu wanaposema kwamba ikhtilafu ya wanawachuoni ni rehma. Imam Abu Hanifa pamoja na kukubali kwamba wakfu ni tahbis na tasbil, zile alizungumza Sheikh Taha, kuzuia kisha kutoa manufaa kwa upande maalum ambao utatajwa na mweka wakfu, lakini yeye ametofautiana na wenzake katika swala la umiliki wa mali ya wakfu. Yeye Abu Hanifa anasema kwamba mtu anapotoa wakfu bado mali aliyotoa wakfu inabaki kwenye umiliki wake, na anaweza siku ya siku akasema kuanzia leo wakfu umekwisha, mali yangu narudisha, na akaweza kuiuza akawapa watoto wake wakarithi na mambo mengine. Huyu ni Abu Hanifa, msimamo ambao wanafunzi wake wamepingana naye. Imam Malik yeye naye anakwenda kama Abu Hanifa, lakini anatofautiana na Abu Hanifa katika kipengele hapo hapo. Imam Malik naye anakubali swala la tahbis na tasbil, kuzuia na kutoa manufaa kwa watu, lakini anakubaliana na Abu Hanifa kwamba umiliki wa mali ya wakfu unabaki kwa mtu aliyetoa wakfu, isipokuwa yeye anapingana na Abu Hanifa akisema kwamba ingawa umiliki ni wa kwake, lakini hana uwezo wa kuitumia.
Kwa maana hawezi kuiuza, hawezi kuwapa watoto wake, hawezi kuitoa bure kwa mtu, imeshabaki kwenye matumizi aliyoyaainisha ni hayo hayo, japokuwa umiliki bado ni wa kwake. Ukija kwa Imam Shafi rahmatullahi alayhi, yeye anakubaliana na wenzake vile vile katika tasbil na katika tahbis na tasbil, lakini yeye anasema mtu akishatoa wakfu, umiliki wa ile mali aliyotoa wakfu umeshakatika kwake, na sio kwake tu, umiliki huo hauingii kwa mtu yoyote, unabaki umiliki huo unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mmiliki wa asili wa mali zote. Wanawachuoni wengi wameichukua taarifu hii ya Imam Shafi'i na wakaisema kwamba hii ndiyo kauli yenye nguvu. Lakini kuna msimamo mwingine wa nne ambao wengine wanaunasibisha na madhhabu Imam Ahmad bin Hanbal kwamba mali ya wakfu ikitolewa wakfu inakuwa milki, inamilikiwa na wale wanufaika wa wakfu, ambao msimamo huo nao vile vile umepingwa na wengi. Wengi wamechukua msimamo wa Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Katika ikhtilafu hii kuna vitu viwili muhimu sana na ambavyo watu wamevizungumza sana hapa, na hata maswali yaliyotoka kule kwa wasikilizaji pia yamegusa vitu hivyo. Kitu cha kwanza ambacho kimeguswa na baadhi ya wazungumzaji ni swala la wakfu muakkat, wakfu wa muda maalum, ambao sasa hivi imekuwa ni gumzo katika wataalamu wa mambo ya wakfu, kwamba mtu anaweza akatoa wakfu lakini ikawa wakfu wake ni wa muda fulani, sio wa milele, kwa sababu katika masharti ya wakfu kama alivyozungumza Sheikh Twaha alivyozungumzia zile nguzo, manufaa ya wakfu ile inatakiwa yawe ya milele, na mtu akitoa wakfu maana yake ashatoa moja kwa moja, hairudi tena kwake. Sasa ukiangalia kauli ya Abu Hanifa kwamba mtu anaweza akitoa wakfu bado mali inabaki kwake na anaweza akairudia, maana yake hapa msimamo wa Abu Hanifa unawaunga mkono au unawapa nguvu watu wanaokubali wakfu ya muda maalum. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunalipata ndani ya hii ikhtilafu. Kama tulivyosema, ikhtilafu ni rehma. Kwa hiyo watu ambao wanataka kutoa wakfu muda maalum wanaungwa mkono na Abu Hanifa au wanapata nguvu ya msimamo wao katika maelezo ya Abu Hanifa. Kwa maana kwamba wako wanawachuoni leo wanasema inawezekana mtu mali aliyokuwa nayo sio ya kutosha sana, kiasi ambacho akisema akitoa wakfu watoto wake atawaacha wakiwa hawana kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innaka intadharu warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuacha watoto wako ni wenye kujitosheleza ni bora kwako kuliko kuacha maskini wanaombaomba watu. Kwa hiyo kuna wajibu wa kila Muislamu kuwaacha watoto wake wakiwa wanajitosheleza. Sasa kitoa wakfu itakuwa amewanyima watoto wake, lakini ikija akifuata kauli ya Abu Hanifa akatoa wakfu muakkat, anaweza akasema nyumba yangu hii wakfu itakuwa wakfu mpaka nitakapokufa mimi, wakfu itakuwa imeisha. Maana yake akifa wakfu imekatika, mali inarudi kwa watoto wake. Hii ndiyo faida ya ikhtilafu ya wanaochuoni. Si mtu akaona ikhtilafu ya wanaochuoni ni ya hovyo hovyo tu. Jambo la pili tunalolipata hapa ni swala la umiliki wa mali ya wakfu. Na hili swala la umiliki wa mali ya wakfu ndilo linalotuletea shida kubwa sana ya wakfu zetu ndani ya Afrika Mashariki, kwamba wakfu zinatolewa, au huko nyuma kidogo kwa mababu zetu na bibi zetu watu walichangamka sana kutoa wakfu. Hapa imezungumzwa kuna msikiti ulikuwa na wakfu nyumba 40, sasa hivi zimebaki 3. Haina maana kwamba kizazi au vizazi vya wale waliotoa wakfu kwamba havipo tena. Vizazi vipo, lakini watu wameweza kuzichezea mali za wakfu katika swala la umiliki wa mali za wakfu, kwa sababu tumezoea katika kawaida yetu Mtu akishatoa wakfu akiipeleka kwa yule msimamizi wa wakfu, msimamizi wa wakfu hatua ya kwanza anayoifanya ni kubadilisha hati ya wakfu. Akishabadilisha hati ya wakfu, maana yake aliyetoa wakfu hana tena kauli katika wakfu yake. Wakati wanawachuoni wa Kiislamu wanasema masharti ya mtoa wakfu ndiyo sheria ya wakfu. Katika sheria ya Kiislamu masharti ya mtoa wakfu ndiyo sheria ya wakfu, labda masharti hayo yawe yanapingana na misingi ya dini ya Kiislamu. Lakini kama masharti yatatolewa katika misingi sahihi ya Kiislamu, masharti ya mtoa wakfu ndiyo sheria ya wakfu. Sasa mtu ukishamnyang'anya wakfu ukaibadilisha umiliki, ukaenda kwenye umiliki wa taasisi, maana yake huyu aliyetoa wakfu hana tena kauli, hawezi kusema kitu, hati hazisomi tena jina lake. Hata akiona wakfu yake inauzwa, hana uwezo wa kusema hii nyumba ni yangu, nimetoa wakfu, kwa nini mnaiuza? Kwa sababu yeye sio mmiliki tena, hakuna mamlaka itakayomsikiliza. Hata msimamizi akivuruga wakfu hiyo akaipeleka anavyotaka yeye, mtoa wakfu hana uwezo wa kumwambia msimamizi kuanzia sasa hivi basi, kwa sababu moja katika misingi ya wakfu ndani ya Uislamu ni kwamba mtoa wakfu ana nguvu ya kisheria kumuondoa msimamizi wa wakfu wakati wowote atakapoona kwamba hafanyi vizuri na kumpa msimamizi mwingine. Hivi ndivyo sheria inavyosema. Sasa ikishabadilishwa hati, maana yake huyu aliyotoa wakfu hana uwezo wa kufanya chochote kwa huyu msimamizi wa wakfu. Sasa kipengele walichokizungumza wanawachuoni na kukhtalifiana kuhusu swala la umiliki wa wakfu wa mali ya wakfu si ikhtilafu ya hovyo hovyo, ni ikhtilafu ambayo kina Sheikh Kasim sasa waifanyie utaratibu, watengeneze mpango wa kuhakikisha kwamba haki ya mtoa wakfu inahifadhiwa, lakini hapo hapo anazuiwa pia mtoa wakfu asije akaharibu na yeye. Kwa sababu moja katika hoja zinazotolewa kwamba mali ya wakfu ikiachwa katika umiliki wa mtoa wakfu, mtoa wakfu akifa watoto wake watakuja, na wakija watasema bwana, sisi hati zetu hizi hapa tunazo, hii nyumba ni ya baba yetu, nyumba ni ya kwetu. Huu kweli ni uharibifu. Sasa uharibifu huu dawa yake ni nini? Dawa yake ni kubadilisha hati iende kwenye wadhamini wa msikiti. Wadhamini wa msikiti wakiamua kuiuza, kwa sababu hati inasoma wadhamini wa msikiti, wanaamua wao kuvuruga, sio watoto wa marehemu. Hawa nao wanazuiliwa na nani? Sasa hapa ndio panapohitajika wazee wetu, wasomi wetu watengeneze utaratibu ambao utaungwa mkono na sheria, ambao utalinda haki ya mtoa wakfu, lakini pia utalinda ule utaratibu mzima wa wakfu zinavyotakiwa kuwa katika Uislamu. Naomba hiki kipengele niishie hapa, nisiende sana, lakini ni jambo la msingi sana, na ndio kule watu wamezungumza kwamba watu hawana tena uaminifu wa kutoa mali zao kwa sababu wanaona mali za wakfu jinsi zinavyochezewa. Kwa nini zinachezewa? Kwa sababu waliopewa tayari ni za kwao na waliotoa hawana tena la kusema. Lakini kama mtoa wakfu atakuwa atabakishwa na nguvu katika mali yake ya wakfu, anao uwezo wa kusema bwana, kuanzia leo nyinyi basi, kama umeona msikiti fulani wanachezea, unahamisha tu, badala ya msikiti huu, kama mwenyewe wakfu yako unataka ende msikitini, basi msikiti huu basi napeleka msikiti huu. Nguvu ile mtoa wakfu anatakiwa kuwa nayo. Katika vipengele ambavyo nimetakiwa kuvizungumza ni kipengele cha malengo ya wakfu. Nafikiri pia wazungumzaji hapa wamezungumza sana na yametajwa malengo ya wakfu. Kwa kuongezea, mimi nataka niongezee lengo moja tu katika malengo mengi yaliyozungumzwa hapa. Moja katika malengo ya wakfu, hapa napiga upande wa mashekhe. Wakfu inapelekea istiklaliyatul ulama, wanawachuoni kuwa huru kujitegemea katika yale Majukumu yao wanayoyafanya kila siku. Kuna mashehe humu ndani ya misikiti yao hawawezi kuzungumza riba. Kwa sababu gani? Mfadhili wa msikiti shughuli zake ni za riba. Shekhe akithubutu kuzungumza riba, siku ya pili kazi hana. Sasa ili hawa mashehe wawe huru, waweze kufanya jukumu lao kwa uhuru, kunatakiwa kuwe na wakfu maalum kwa ajili ya mashehe. Kwa hiyo moja ya malengo ya wakfu kutokea zama hizo katika Uislamu ni kuwafanya mashehe wawe huru. Sasa tunaomba ndugu zangu Waislamu wa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, Afrika Mashariki yote, wafanyeni mashehe wawe huru kwa kuwekea wakfu. Katika vipengele muhimu vya wakfu ni masharti ya wakfu. Kama tulivyogusia hapo nyuma, katika miamala yote katika Uislamu masharti yako ya aina mbili. Tunapozungumzia katika mambo ya biashara, wanasema kuna shurutul bai'i, alafu kuna shurutu fil bai'i. Kuna masharti ya biashara, alafu kuna masharti ndani ya biashara. Kwa hiyo tukijumuisha mikataba yote ya biashara na isiyokuwa ya kibiashara kama mikataba ya wakfu, tunasema kwamba katika sheria kuna shurutu la aqdi, alafu kuna shurutu fil aqdi. Kuna masharti ya mkataba na masharti ndani ya mkataba. Katika wakfu, masharti ya mkataba ni yale ambayo pia Sheikh Twaha ameyagusa alipozungumza nguzo. Sharti la kwanza, mtoa wakfu anatakiwa kuwa ni jaizu tasarruf, awe kisheria ya Kiislamu anaruhusiwa kuingia mikataba ya kifedha, kwa sababu kuna watu Kiislamu hawaruhusiwi kuingia mikataba ya mali. Mtoto mdogo anaweza akawa na mali, kichaa anaweza kuwa na mali, lakini pia kuna mtu safihi anaweza akawa na mali. Safihi ni ule mtu ambaye hawezi kutumia mali, anapunjwa kila anapoingia mkataba. Kitu cha shilingi 100 aweza akakinunua 10,000 na wala anaona sawa tu. Kitu cha shilingi 10,000 aweza akauza shilingi 200 na anaona sawa tu. Huyo mtu Kiislamu anazuiliwa asiingie tena mkataba unaohusu mali. Sasa mtu anayetoa wakfu anatakiwa awe ameepukana na mambo haya matatu: asiwe mtoto mdogo, wala asiwe mwenda wazimu, na wala asiwe safihi. Huyo ndio mtu anaitwa jaizu tasarruf katika sheria. Lakini pia kuna swala la umiliki wa mali katika masharti ya kuweka wakfu. Mtu iwe hiyo mali anayoweka wakfu anaimiliki umiliki uliokamilika. Haifai mtu kuweka wakfu mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo wale wanaosimamia mali za mayatima hawaruhusiwi kuweka wakfu. Subiri wenyewe wakue, ndio uje uwashauri, kama utawashauri, kama utawabembeleza, lakini usije ukaweka wewe wakfu mali ambayo sio yako.